إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, fa inna min a'zami alqurbati wa ajalli at-ta'at wa ashraf al-ibadat talabu al-ilm ash-shar'i. Miongoni mwa kujikurubisha kwa Allah jalla wa ala kulikuwa kutukufu kabisa na taa zilizokuwa tukufu kabisa mbele ya Allah jalla wa ala ni kuitafuta elimu ya sheria, kwa sababu kupitia ilmu tu'raf al-aqaid as-sahiha, kupitia ilmu kunafahamika itikadi zilizokuwa sahihi, na kupitia ilmu ya'budu al-'abdu rabbahu ala basira, anamuabudu mja kumwabudu Mola wake subhanahu wa ta'ala kwa ilmu. Ndio maana amekithiri nusus katika Qur'an, kadhalika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zikihimiza swala la kutafuta ilmu na kujishughulisha na kutafuta ilmu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Kukanusha huku kwa Allah jalla wa ala baina ya wenye kujua na wasiojua ni jambo lililo wazi kabisa juu lazima wa sisi kuliendea jambo la ilmu. Fanafa Allah jalla wa ala almusawa baina ahli alilmi wa ghairihim. Anasema Allah jalla wa ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamun, sema e Muhammad, hivi wanafanana wako sawa wale wenye kujua, walladhina la ya'lamun, na wale ambao hawajui? Bila shaka hawako sawa, hawafanani. Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika si vingine wanakumbuka wanawaidhika wale watu wenye akili. Lihadha qala baadhi ulama fi hadhihi alaya, ay la yastawi haulai wala haulai kama la yastawi al-layl wan-nahar, hawafanani wale wajuzi wenye kujua na wale wasiojua kama ambavyo haufanani usiku na mchana. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika kuturazibisha jambo la kusoma, kutafuta ilmu, akatuonyesha subhanahu wa ta'ala ya kwamba daraja za wenye ilmu, nafasi za wenye ilmu ni kubwa zaidi kuliko nafasi za wale ambao pamoja na kwamba wana imani, anamuamini Allah jalla wa ala, lakini si wenye kujishughulisha na jambo la kutafuta ilmu. Qala Allah jalla wa ala, yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, anawanyanyua Allah daraja walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa ilmu, anawanyanyua Allah jalla wa ala Daraja nyingi zaidi. Hii inaonyesha ya kwamba atakayeshughulikia jambo la ilmu nafasi yake katika ulimwengu na kesho mbele ya Allah jalla wa ala ni kubwa. Wayaqulu subhanahu wa ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala fa'lam, jua, annahu la ilaha illa Allah, kwamba mambo yalivyo hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wastaghfir li dhanbik, na utake msamaha kwa madhambi yako. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na ilmu. Lihadha qala ahlul ilm fabadaa bil ilmi qabla alqawli wal amal. Akaanza Allah jalla wa ala bil ilm, fa'lam, jua kwanza, annahu la ilaha illa Allah, kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wastaghfir li dhanbik. Al-aya ameanza Allah jalla wa ala na elimu kwanza kabla ya kauli na amal. Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika akiwaraghibisha watu jambo la kutafuta ilmu, akatuonyesha sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Allah jalla wa ala amemtakia kheri yule ambaye anashughulikia jambo la kutafuta ilmu. Faqala alayhi salatu wassalam, man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi ddin, yule ambaye Allah anamtakia kheri anampa fiqhi katika dini. Hadithi hii ina kinyume chake kama alivyotaja wanawachuoni, miongoni mwao Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, sema mafhumu ya hadithi hii, kwa maana kinyume cha hadithi hii, man lam yuridillahu bihi khaira lam yufaqihu fi ddin, yule ambaye Allah hajamtakia kheri hatompa fiqhi katika dini. Atakuwa kuna mambo anayajua katika ulimwengu, mambo ya biashara, mambo ya kitaalamu mbalimbali, uhandisi, lakini jambo la ilmu hayupo, basi huyo hajatakiwa kheri. Pamoja na kwamba wenye kujua dhahiri ya maisha ya dunia wanaweza kudhania kwamba huyo ndio ametakiwa kheri kwa sababu amekusanyiwa dunia yake. Hapana, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa, ambaye hatamki kwa matamanio, ametuambia ya kwamba man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi ddin, yule ambaye Allah anamtakia kheri anampa fiqhi katika dini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea wazi zaidi juu ya ulazima wa sisi Waislamu kutafuta ilmu. Faqala talabu alilmi farida ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni jambo la faradhi mno kwa kila Muislamu, bali jambo la ilmu ndiyo njia pekee itakayokuwepesishia wewe kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal yatlubu almuslim illa aljanna, Muislamu hatafuti isipokuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wepesi wake upo kwenye kutafuta ilmu. Qala alayhi salatu wassalam, amesema sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, mwenye kuiandama njia anatafuta kwa njia hiyo ilmu, atamwepesishia yeye Allah jalla waala kwa jambo hilo njia yake ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni baadhi ya dalili katika Qur'an na Sunna zenye kutuhimiza juu ya jambo la kutafuta ilmu. Wal maqsud bil ilm al ilmu ash-shar'i, na makusudio ya elimu ni elimu ya sheria. Qala Allah, qala ar-rasul, qala as-sahaba. Wama ahsana qawla al-qa'il al-ilm qala Allah, qala rasuluhu, qala as-sahabatu hum ulul irfani. Ilm amesema Allah, amesema mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wamesema masahaba radiyallahu ta'ala anhum. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين سلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, ilmu inazo athari nzuri kwa yule ambaye atashikamana nazo, athar tayyiba dunyawiya wa ukhrawiyya. Tafuta ilmu, elimu ya sheria, kuna manufaa makubwa, kuna athari nzuri katika ulimwengu huu, lakini pia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa athari nzuri za kutafuta ilmu ya sheria katika huu ulimwengu ni alhusul ila alhidayah, ni kufikia mtu katika uongofu, as-siratul mustaqim, kufikia njia iliyonyooka, sirata alladhina an'ama Allahu alayhim, Njia ya wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha, minan nabiyyin wasiddiqin washuhadai wasalihin, katika mitume wa Allah na wakweli na wale mashahidi kadhalika na waja wema. Njia yao wao ilikuwa ni al-ilmu wal-amal. Ili uweze kufikia njia yao basi ni al-ilmu wal-amal. Lakini ikiwa utaacha jambo la kutafuta ilmu ukashughulikia maisha yako ya dunia, ikawa jambo lako lililokuweka mashughul, kuweka bize ni jambo la kutafuta dunia, ukawa huna muda wa kutafuta ilmu, basi kuna sehemu utaangukia wewe. Sehemu iliyokuwa karibu na wewe ni kuangukia katika ujinga, kama walivyokuwa an-nasara wa Kristo, alladhina ya'buduna Allah ala jahli, ambao wanamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujinga. Na hii ni njia ambayo Mola wetu subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi kila siku tujikinge nayo, tumuombe atuepushe nayo. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao uliwaneemesha. Ghairi almaghdubi alayhim, sio njia ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala wale ambao wamepotea. Wanasema wanawachuoni, adh-dhallun humun nasara ya'buduna Allah ala jahli. Adh-dhallun ni Wakristo, manasara wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujinga. Sasa jambo haliishii hapo tu, kila ambaye atapotea katika njia hiyo, ikawa yeye kazi yake ni kuendea mambo ya dini akidai anamwabudu Allah alafu ni mjinga, ataingia katika kundi hilo. Qala ba'd ahli al-ilm, man dhalla min ubadina fihi shabahun min an-nasara. Man dhalla min ubadina, atakayepotea katika wenye kufanya ibada wetu, ikawa mtu ana juhudi kubwa, vipindi vya swala yeye havimpiti, lakini hajawahi hata siku moja kuisoma ile swala yake bil adilla, kwa dalili. Hajawahi hata siku moja kukaa chini na kusoma idha raka'a madha yaqul, akirukuu anasema nini, idha sajada madha yaqul, akisujudu anasema. Yeye yupo tu, kinachomstiri yeye ni yale matendo ya imamu, kwa sababu siku zote ni maamuma. Akiinama imamu kainama, lakini hana anachokijua katika sala yake. Man dhalla min ubadina fihi shabahun min an-nasara, kuna ndani yake na kufanana na manasara. Kwa miongoni mwa athari njema za kutafuta ilmu ni kupata hidaya ya Allah, kupata hidaya, kuongoka, kufikia njia iliyonyooka, na hiyo ndiyo matlub ya kila Muislamu. Aljahlu aslu dalali alkhalqi qatiba wa aslu shikwatihim turran wa dhulmihim, walilm aslu hudahum wa sa'adatihim fala yadhillu wa la yashqa dhawu alhikami. Anasema al-Allama Hafidh Ibn Ahmad al-Hakami, faljahlu aslu dalali alkhalqi qatiba, ujinga ndio asili ya upotevu wa watu na ndio asili ya uovu wao, wakati huu ilmu ndio asili ya saada, asili ya utukufu wao. Hawezi kupotea, hawezi kupotea mtu ambaye anatafuta ilmu, isipokuwa awe ana malengo yake, anakokotwa na matamanio yake. Lakini asili ya ilmu ayahdi an-nas ila siratul mustaqim, elimu ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa athari nzuri za ilmu ni kuingiza katika moyo wa mtu al-khashya, kuwa na hofu na Allah. Asili ya watu kuingia katika dhalal na kuwa na ujasiri na maasiya ni kuondoka ndani ya nyoyo zao hofu, au kuondoka ndani ya nyoyo zao al-khashya, ile hofu inayoambatana na ilmu. Ikimuondoka mtu, unamwona anafanya mambo kama mnyama, hakuna tofauti baina yake na wanyama, imeondoka hofu katika nafsi yake. Sasa ilmu ni sababu ya kupata hiyo khashya. Qala subhanahu wa ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika si vingine wanamuogopa Allah katika waja wake ni maulama, watu wenye ilmu. Lakini ilmu miongoni mwa matunda yake mazuri ni salahul a'mal wa istiqamatu, kutengemaa kwa matendo na kunyooka kwake. Tunafahamu ya kwamba a'mal tunazozifanya ambazo tunajikurubisha kwa amali hizo kwa Allah jalla wa ala, ili zikubaliwe zina masharti yake. Masharti ya kubaliwa amal, kwanza ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, ufanye amali hiyo ikiwa imeafikiana na mafundisho ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Sasa hili la kwanza inawezekana, bali asilimia kubwa watu wako nalo, atakuja msikitini kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kumwabudu Allah jalla wa ala. Lakini hili la pili hili likikosekana, huwezi kutoa hoja kwa la kwanza kwamba ukaambiwa umekosea katika amali yako, ukasema Mola wangu ndo anajua, Mola wangu ndo atanilipa, mimi nimefanya kwa ajili yake. Hapana, usidanganye nafsi yako kwenye hilo. Kwani kuna haja gani ya kuleta Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka useme ikhlasi na kutosha? La, lazima umuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo litapatikana vipi? Ni kwa kujua. Kwa hiyo turudi pale pale kwenye jambo la kusoma ilmu, kujishughulisha na kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini athar za ilmu za akhira pia ni nyingi. Miongoni mwazo la kwanza kubwa ni kupata kufaulu kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Yeyote mwenye kuiandama njia anatafuta kwa njia hiyo ilmu, Allah atamwepesishia njia yake ya peponi. Naam. Kinyume chake moto wa jahannam umewajaza watu wajinga. Allah jalla wa ala ameijaza jahannam na watu wajinga. Anasema subhanahu wa ta'ala akituambia namna watakavyotupwa watu katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah, maneno watakaokuwa wanaambiwa na malaika, watakuwa wakiulizwa na malaika maneno ya kusemwa vibaya, alam yatikum nadhir, kwani hakukujieni muonyaji? Watajibu katujia muonyaji, lakini tukakadhibisha, tukaona hamna chochote, hakuna ulichokuja nacho watu. Kisha miongoni mwa watakaoyasema, lau kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir, lao tungekuwa tunasikia au tungekuwa tunafahamu, tuna akili, tusingekuwa katika watu wa motoni sisi. Kwa hiyo majuto yanakuja baada ya hapo, wala yanfa'u nadam hina idhin, wala hayanufaishi chochote majuto wakati huo. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala akafanya istinbat katika aya hii kuonyesha kwamba hawa mabwana yale maneno yao kwamba lau tungekuwa tunasikia au tunaufahamu ni dalili ya kwamba ni wajinga hawa, kwa sababu as-sam'u wal-aqlu huma aslu al-ilmi, kama qala Ibn al-Qayyim rahimahullah. As-sam'u, kusikia na kufahamu, kuwa na akili ndio asili ya ilmu. Akiruzukiwa mtu viwili hivyo ni wasila ya kuipata ilmu. Kwa hiyo walivyovikanusha hivyo kuonyesha kwamba wao ni wajinga, hawana maarifa. Kwa hiyo ujinga ni jambo baya, tusije tukaona ni sifa kuonekana ni wajinga wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukawa ni werevu kwa mambo ya kilimwengu. Tusije tukaona sifa ya jambo hilo. Tutoe juhudi ya kusoma dini ya Allah, mwisho wa siku ni kukutana naye subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ilmu katika mambo yake mazuri ni kwamba ujira wake haukatiki hata kama utaondoka katika huu ulimwengu. Unaweza kufanya matendo mengi ya wema lakini yakakatika kwa kule kufa kwako. Lakini miongoni mwa amali ambazo ujira wake unaendelea pamoja na kufa kwako, kuondoka kwako katika ulimwengu huu, ni ilmu. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, atakapokufa mwanadamu yanakatika matendo yake isipokuwa matatu. Moja katika mambo matatu miongoni mwa aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ilmun yuntafa'u bihi, au ilmun yuntafa'u bihi, au ilmu ambayo hupata manufaa kwa ilmu hiyo. Kwa nani ambaye asiyetaka ujira ambao haukatiki? Kwa sababu tayari wewe ushakuwa katika kaburi, hakuna kinachoendelea huko juu. Lakini kwa wale watu wa ilmu ni tofauti, wataendelea kulipwa matendo yao muda wa kuwa wameishughulikia ilmu na kuifundisha. Kwa hiyo kwa haya tuliyoyaona machache, haiwezekani Muislamu akaendelea kuzembea katika jambo la kutafuta ilmu. Tuweni ni watu wenye kutafuta ilmu, imma tuwe ni watu wa ilmu, ulama. Moja katika mambo haya kama alivyosema salaf, imma uwe ni alim min alulama, utaishi katika ulimwengu huu maisha mazuri, maisha ya saada, au uwe ni mutaallim, ni mtu ambaye unajifunza dini ya Allah, au uwe ni mwenye kuipenda ilmu, tuhibu ilma, sababu mwisho wake ni kuisoma ilmu. Tusiwe ni katika walioghafilika katika hii dunia, kwa sababu ad-dunya zailatun wal ilmu baqi. Dunia ni yenye kuondoka tu, mahma kan, mahma isht fi hadhihi dunya, Vyovyote utakavyoishi katika hii dunia ufahamu ya kwamba utaondoka, lakini ilmu ni jambo lenye kubaki, litakunufaisha wewe katika hii dunia na kesho mbele ya Allah. Na alhamdulillah, Allah amejalia sehemu za kusoma zimekuwa nyingi, misikiti imekuwa mingi, imekuja karibu kabisa na miji. Kwa wale watu ambao wao walikuwa wanasema wameshughulishwa, sasa toa juhudi yako. Allah jalla wa ala anakuona subhanahu wa ta'ala, anajua kwamba ni mkweli au ni muongo. Toa juhudi yako katika kusoma ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kupatia amali zako. Allah amekuleta duniani kwa ajili ya kumwabudu yeye subhanahu wa ta'ala. Haiwezi kukubaliwa ibada yako muda wa kuwa wewe ni mjinga, kama walivyosema baadhi ya wema waliotangulia, man abada Allah ala jahl yufsid akthar mimma yuslih, atakayemwabudu Allah kwa ujinga ataharibu zaidi kuliko kutengeneza. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم.